Ni kuwa mwili wa Charles Ong'ondo Were aliyekuwa mbunge wa Kasipul umewasili katika uwanja mdogo wa ndege wa Kabunde ambako viongozi na wakazi wa kaunti ya Homa Bay walikusanyika. Viongozi wa kaunti hiyo wakiongozwa na Gavana Gladys Wanga waliwataka wananchi kudumisha amani wakati wa shughuli za mazishi itakayofanyika hapo kesho. Gavana Wanga alilaani vikali matamshi ya mwanasiasa aliyekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya Were, akisisitiza kuwa hana uhusiano wowote na kukamatwa kwake. Pia aliitaka serikali kuhakikisha uchunguzi wa kina unafanyika ili haki itendeke. Mwili wa marehemu utafanyiwa matembezi ya heshima katika maeneo kadhaa yakiwemo mji wa Homa Bay, Kendu Bay na hatimaye shule ya msingi ya Agorosare ambako wakazi watapata fursa ya kutazama.
I want to thank the people of Homa Bay for remaining very peaceful, for remaining very calm, for being very patient. And I want to request that tomorrow we have a duty to give our brother, Honorable Were, a good send-off, dignified. So we are calling on our people to remain peaceful, to remain patient. We have seen the investigations going on, and we want to just say that we allow the investigating agencies to conclude their investigations. And I've seen some people dragging others into it. As governor of Homa Bay, I have no responsibility, I have no role on the investigations. All we are planning here is how to give our brother a good send-off. And I want to ask our people, let us remain peaceful. Let us give our brother a dignified send-off. Let us leave investigations to the investigating agencies, and they have made progress, which we appreciate. So that is our message. We will give our brother a dignified send-off and ashame the devil.
I want to encourage the residents of Homa Bay that let us turn out in numbers to bid farewell to our fallen colleague. And I want to call for decorum, decency, discipline. This friend of ours died as a serving member of parliament, and we shall bury him as a serving member of parliament. May peace prevail today and tomorrow.
Kwa taarifa hiyo.